Upande wa vijana wa kiume na nyie pia iweni makini na mabinti hawa. Siku hizi wamekuwa yani ni wafanya biashara wazuri kweli. Yani kuna binti moja walikuwa wanaongea siku moja na mwenzake kwenye gari, mimi nimekaa siti ya nyuma, anamsimulia mwenzake, anasema bwana, siku hizi maisha magumu. Anasema magumu magumu kwa sura hiyo unapataje maisha magumu? Akasema mimi kwa siku natengeneza 500,000, 400,000, wakati mwingine nikizipata mpaka milioni kwa siku. Akasema unatengenezaje? Akasema napiga picha nzuri nzuri kabisa, natafuta kameramani mzuri, picha nzuri, na gharamia nguo nini safi, na iposti hapo mtandaoni, madume yanakuja yenyewe tu, hai hai hai, na mengine baada ya kukomenti pale wananifuata inbox. Akasema huko huko sasa ndio natoa namba, wakiomba namba usiwanyime, natoa namba, nafanya kila kitu na nini, tunawasiliana, yani najiona kabisa na mimi nimeregea kwake. Kumbe wala asema nikipata wanaume 50 ambao wamenifuata inbox, alafu wote nikawaomba 50,000 50,000, akasema nina shilingi ngapi? Asema hata kama wasiponipa 50 50, watanipa 30, watanipa 40, watanipa 20. Kwa hiyo akasema leo nakuja na triki hii, kesho nakuja na hii, kesho nakuja na kufiwa kwamba tumefiwa, tuna msiba hapa, alafu kuna michango, wameniambia nichange 100,000, nimechanganyikiwa hapa, sina nani, na natuma message kwa wanaume zaidi ya 100. Anasema nashangaa 30 wamejibu, wananitumia. Sasa wakituma kila moja 100,000 moja, watu 30 na milioni ngapi? Kwa hiyo akasema kuna wakati natuma nawaambia ninaumwa, niko hospitali. Asema ana picha zingine ambazo anaenda kuzipiga kwenye, anaongea na siku hizi kuna maabara hizi ambazo wanapima watu, wana vitanda. Anasema naomba hapa, nataka kuact kwamba mimi naumwa, namgawia yule dokta hela, alafu yeye analala hapo, wanaminya ile sindano kama vile amemchoma, kumbe ameiweka bandage, alafu ananing'iniza chupa ya maji, anasema, alafu anapigwa picha, niko hospitali hapa nimelazwa, yani kwa kweli nina hali mbaya sana, na madaktari wameniambia nitoe 200,000, lakini uwezo sina, wazazi wangu wamenisaidia 100,000, hii 100,000 sina. Kwa kila mwanaume anamtumia hiyo picha, kila mwanaume anamtumia hiyo picha, anakusanya hizo hela, anakuwa nani. Kwa hiyo wanasimulia hayo mambo, mimi niko nyuma nasikiliza, ndo kasema he, kumbe ndio mambo haya. Anasema wakati mwingine nawaomba pesa kwa namna mbalimbali, huyu namuomba ya kusuka, naweza kuwaomba wanaume 20 pesa ya kusuka, nawaambia sitaki kusuka za gharama 15,000 15,000. Sasa nikiwapata 20 na shilingi ngapi? Na hela nyingi tu ya kutosha. Kwa hiyo akawa nampa mbili mwenzake, akasema kumbe, akasema yeye ndio maana naona saizi mimi na gari, saizi mimi na nyumba, lakini ni mitandao tu hii najua kucheza nao. Akasema nikiona huyu ni kama nakaribia ili tuonane na mbloko, alafu nacheza na mwingine hivi, huyu akikaribia akiniambia oh, niko kwenye maeneo yenu hapa, uko wapi? Namwambia oh, ungeniambia mapema, nimesafiri sasa hivi niko Mwanza. Anasema wengine namwambia hali yangu sio, unajua wanawake tuna vipindi vyetu, kwa hiyo niko kwenye kipindi kibaya, kwa hata nikija huko ina nini. Kwa hiyo anasema nacheza nao tu. Mwenzake akasema ndio maana nilikuwa nashangaa, umenunua gari, umejenga kwa pesa gani? Akasema mitandao. Kwa hiyo vijana, kuweni makini, kuweni makini, mnaibiwa sana, mnaibiwa sana humo mitandaoni. Kuna watu wanawaomba hela tumefiwa, wanaomba hela ni mgonjwa, wanaomba hela mimi yatima, mimi baba na mama walikufa, kumbe wazazi wake wako hai, lakini anaamua tu kukufanya wewe, maana wanaume tuna huruma, uingiwe na huruma. Mimi nasoma kwa shida, nimeomba mkopo nimekosa, yani hapa nilipo, yani napata tabu, napita kwenye majaribu, unaanza kujitolea wewe kumsaidia. Ah, basi usijali, mimi nitakuwa baba, mimi nani, anacheka. Alafu wakati mwingine huo wanajadili wako na wenzake hapo, anasema ngoja nilipige hili, likishatoa hela tunaenda kula nyama. Mwenzake anasema wewe lipige hilo na mimi ngoja nipige hili hapa. Yani kila mmoja wanaweka vikao hapo, huyu anatuma message kwa magoma yake na huyu kwa nini, mwisho wanapata hela, wanacheka, wanagonga, wanaenda kuchoma nyama, wanaenda picnic, wanaenda wapi huko. Kwa hiyo wewe unafikiri ni wewe peke yako, kumbe ameshawapiga mko 20 wote mmechangia. Kwa hiyo akisuka nywele alafu wote anawaonyesha kwamba umeona nilivyopendeza, ndo zile hela. Kumbe hicho kichwa atawatumia wanaume 30.